Hizi.
Salama bwana.
Habari ya kushinda.
Kwema.
Bwana, samanini sana kwa mkutano huu wa dharura. Nimewaita hapa sio kwa nia njema, sio kwa nia mbaya, nimewaita hapa kwa nia njema kabisa. Bwana, katika kijiji chetu cha Kocho kuna taarifa zimetoka hivi karibuni. Kuna kijana afahamikaye kwa jina kama Omar Charles amepotea ghafla. Hivyo basi, nikiwa kama wanakijiji wa Kocho, niliomba ushirikiano wenu nyinyi mshirikiane na mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo, ningeondoka kwenda kumtafuta. Au nyinyi mnasemeje kuhusiana na hili swala? Ehe, karibu sana.
Sina kuunga mkono mwenyekiti.
Asante kwa kuniunga mkono. Mwingine ambaye anaweza kaniunga mkono au mwingine ambaye mwenye hoja tofauti na hiyo ambayo au mwingine mwenye taarifa yoyote kuhusiana na kijana Omari, karibu sana. Asante sana. Mwingine mwenye hoja au wote mmeungana na mimi kwenda kumtafuta. Karibu sana kijana.
Asante mwenyekiti. Ila mimi napingana na wewe kwa sababu kazi si yangu mimi. Kazi ni ya polisi na serikali wenyewe kwa kwenda kumtafuta yule jamaa. Mimi kwa swala hili sikiana na hili.
Basi poa, kama wewe umepingana na mimi, basi naomba uondoke kwenye mkutano. Unaonekana kijana huna ushirikiano na vijana wenzako.
Ushirikiano si wa mimi, wewe hapa polisi bwana, mimi natoka kweli.
Ndugu wananchi wa kijiji cha Kocho, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo nimehuzunisha sana na kitendo cha utovu wa nidhamu alichokifanya huyu kijana. Hivyo basi natumaini kwa vijana mliobaki hapa mko tayari kuungana na mimi mwenyekiti, kuungana na mimi mwenyekiti. Kwa hiyo tunafahamu jukumu la jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake, lakini nani mlinzi wa kwanza? Ni sisi wenyewe wananchi wa mtaa huo. Karibu sana mzee.
Maana mimi nasema kila siku mwenyekiti, vijana walioko ndani ya kijiji kuna wengine wana matatizo ya akili, lakini mara nyingi tunapokuelekeza mwenyekiti na kuamrisha hapo unakuwa uelewi. Sasa mtu kama huyo anaongea lugha kama hiyo kati hapa kuna mtu kapotea akijua hapo alipo, anasema ongea na wenzako za kumtafuta yeye apinge na anaondoka. Wewe mwenyekiti, wewe makini vijana kama hao kwenye kijiji.
Asante sana kwa kuchangia mada hiyo nzuri. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa huu nataka nikwambie kitu kimoja. Baada ya kumtafuta huyu kijana, tukishapata suluhisheni, mimi hapa nikiungana na serikali yangu kuu tutamshughulikia huyu kijana na hakikisha mpaka afike mwisho, kwa sababu hatuwezi tukajua kwa yeye kajaongea hivi kwa nia gani. Kwa hiyo nyinyi mkiwa kama wananchi wangu wachache mliobaki, naomba tushirikiane na mimi kuondoka kwenda kuanza utafiti huu, kwenda kuanza jinsi ya kumtafuta huyu kijana. Inuke basi, twendeni. Ehe, kabla tujaondoka, ehe.
Tunaanzia wapi mwenyekiti?
Kwa kuwa kijiji chetu hakina nyumba nyingi ambazo zilizojengwa labda alafu watu hawakai. Tuondoka wewe pamoja na mimi au nyinyi pamoja na mimi tuelekea msituni kwa ajili ya kwenda kumtafuta huyu kijana. Kwa hiyo tutaanzia msitu hapa wa huku tuelekea na msitu mingine kwenda kumtafuta.
Ila zaidi mimi nasema kwamba mimi kwa sababu ni mzee sina uwezo wa kuongezana na nini, ila nawatakieni heri katika kwenda kushughulika na nini na swala zima la kumtafuta, na mimi naamini Mungu atakubariki na anaweza mkamkuta. Asanteni.
Asante sana mzee jamani. Haya, twendeni basi, twendeni, twendeni, twendeni. Haya, mzee baadaye hapo.
Haya, asante.
Haya mzee, sisi tutakie tu.
Yeah. Haya, asante.
Mungu akipenda tutakutana kwa wakati mwingine na tutakuja kukupa taarifa tulizozipata huko.
Haya, asante. Mimi siondoke mpaka mrudi.
Haya, usijali mzee wangu.
Haya.
Hawa ni vijana wetu.
Haya.
Na wewe? Haya jamani, twendeni, twendeni.
Hapo kijana vipi? Mbona sikuelewi? Hapo mwenyekiti ametoa tangazo na baadhi ya watu wamechangia na wamefikia hatua kuondoka kwenda kutafuta huyu mtu ambaye aliopotea bwana Omari. Hapo umekaa uongei, hapo wenzako wanaondoka wewe uondoke, umekaa hapo vipi? Mbona sikuelewi?
Mimi sio kazi yangu. Alafu mzee nilikuwa nakuheshimu sana mzee.
Ndio vijana wengine tunasema mmechanganyikiwa, watu wengine ni kama nyinyi.
Mimi ni nani?
Wewe ndo kifo mwenyewe.
Mimi sio kifo, mimi ni nani? Shetani we pepo toka. Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Safi bwana. Habari ya siku nyingi. Salama kabisa. Karibu kaa bwana.
Asante sana.
Ah, karibu sana bwana.
Asante. Mwenyekiti, ile utaratibu ule unafikia wapi mpaka saa hizi?
Naam. Utaratibu wa yule kijana Omari. Bwana, ule utaratibu kama siku tulivyoenda tumehangaika sana kumtafuta huku na kule na mpaka leo sijapata ripoti yoyote kama sio mwenyewe umeona tumemuona yule kijana. Kwa hiyo sasa hivi na mpango tena labda nimuite mpiga Kigoma apige pande Kigoma, labda tunaweza tukaitisha tena mkutano wa pili ili tujue Nishinda basi nipeleke serikalini, wenzangu wakanisaidia. Au kuna kitu ambacho labda umesikia sikia mtaani kijana?
Mwenyekiti, yani mimi kukaa kufikiria kwangu baada ya kuona ile tatizo limefikia hapa, mimi nilikuwa na wasiwasi na kitu kimoja.
Kitu gani?
Kuna kijana anaitwa Jose na Jade wanahusika na swala hilo la utekaji.
Jose na Jade. Mimi bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sipo mbali sana na hoja yako.
Ndio.
Mimi kuanzia siku ya kwanza wale wako hapa niliwahisia huenda wao wanaweza kawa moja hapo, kwa sababu kumbuka hata muda ule mimi niliposema kwa bwana kuna taifa kijana OMARY ametekwa. Wale vijana walionyesha alama fulani ya kushtuka, ni kama kitu wameshakijua vile, umeona. Alafu mara baada hapa yule kijana tuliposema kwa bwana twendeni tukamtafute, alionyesha yani nia yeye kukataa, mwenzake alibaki, lakini sisi tulivyoondoka mwenzake naye akabaki akaenda kumtafuta. Kwa hiyo bwana, huenda kwa sahihi, lakini usifanye mambo kwa kukurupuka. Mimi nikuahidi kitu kimoja kijana. Haya mambo kama unayasikia, yafumbie macho hivi hivi, usimwambie mtu yote zaidi yangu mimi. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa nitafanya upelelezi, naamini kesho nitakupigia simu au tutaonana kwa ajili ya kukuelekeza sana. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti.
Nashukuru sana kwa msaada wako na kwa mawazo yako.
Lakini usisahau ile mwenyekiti.
Haya, usiwaze bwana.
Unajua kijana wetu yule.
Na wewe usisahau kuwa msiri bwana.
Sawa sawa, usiwaze mwenyekiti kuhusu
Maana kwa hiyo wanasema mvumilivu hula mbivu. Safi sana kijana wangu.
Sawa sawa mwenyekiti.
Haya, poa poa.
Poa poa.
Haya bwana. Huyu kijana kwa kumwangalia kwa jicho la pili sana, inaonekana ni kijana anayepambana sana na hayo mambo. Nahisi nikishirikiana naye huyu anaweza kanipa ufahamu tosha kabisa.